Bajeti ya bilioni 464 ilipitishwa na Bunge. Ikishapitishwa basi tunapanga utaratibu wa wanafunzi kuomba mikopo. Kwa mwaka huu tunatarajia kwa bajeti hii tutatoa mikopo mipya kwa wanafunzi wasiopungua 54,000 wa mwaka wa kwanza. Kwa hiyo pamoja na wale wanaoendelea tutakuwa na wanafunzi takriban 132,200 hivi ambao watapata mikopo kwa hii bajeti mpya ambayo kama mnakumbuka imeongezeka kutoka bilioni 450 za mwaka uliotangulia mpaka bilioni 464. Ni ongezeko kubwa sana, na ndio maana tunaweza kuongeza idadi ya wanafunzi wanaopata mikopo ambao umeona siku za karibuni tunasema hawa ndio future hawa. Sasa lazima utengeneze future kwa wingi, ni kama unapanda mbegu kila mara, na ndio maana unaona serikali iko makini katika kuweka pesa zaidi. Na sisi kwa pamoja katika shughuli ya mikopo mipya lakini kwa hudumia tunashirikiana na wenzetu kama nilivyosema wa RITA, wana jukumu lao, watazungumza na wenzetu wa Posta, shirika la Posta ambao wanatusaidia katika shughuli hizo. Mwaka huu tulifungua dirisha tangu tarehe 21 mwezi wa 7 na mpaka kipindi cha kufungua dirisha ilikuwa mpaka leo. Kwa hiyo mpaka leo tunapozungumza tumekwisha mpaka leo saa 3 hivi tulipotizama mara ya mwisho, kwa sababu maombi yote yanakuja kwa mtandao. Wanafunzi waombaji wapya wapatao 85,921 walikwisha ingia kwenye mtandao wa kuomba mikopo, 82,921, na kati ya hao wanafunzi 71, waombaji 71,888 wamekamilisha. Yaani tungekuwa tunapanga leo hawa tayari wamekamilisha. Kwa hiyo utaona kwamba kuna kundi la wanafunzi ambao hawajamaliza. Sasa hao waliokamilisha maana yake ni kwamba wameomba kwa usahihi, fomu zao zimesainiwa katika sehemu zote zinakotakiwa kusainisha, wamepata saini na mihuri kutoka serikali za mitaa, kutoka kwa mwanasheria, kutoka kwenye mahakama, na vyeti vyao ama cha kwake cha kuzaliwa au cha wazazi wake kama ana wazazi wamefariki, vimethibitishwa na RITA. Akishakuwa ametimiza vyote hivyo, huyu ndio anaitwa aliyekamilisha maombi. Kwa hiyo hawa ni asilimia 84 mpaka sasa hivi ya wale ambao wameomba. Kwa maana yake ni kwamba kuna wanafunzi takriban 14,000 ambao wameingia kwenye mfumo wetu mtandao wa kuomba mikopo lakini hawajakamilisha maombi yao. Takriban asilimia 15 hivi, 15 16 hawajakamilisha maombi yao. Mwaka jana tulipokea, utaona idadi inakaribiana na mwaka jana. Mwaka jana tulipokea maombi 87,000 na kati ya hao maombi 82,000 yalikuwa yamekamilika. Kwa hiyo kwa uzoefu wa mwaka jana ni kwamba mwaka juzi na mwaka jana tuligundua kwamba kuna wanafunzi ambao wanapata changamoto, wanaleta maombi ambayo hayajakamilika. Utaona mwaka jana tulikuwa nayo 5,000. Sasa kwa sababu hiyo tukaimarisha mfumo wa kutoa elimu kwa wanafunzi wanapoomba mikopo. Kwa hiyo kuanzia mwezi wa 5 mwaka huu tumekuwa tunaendesha mafunzo ya kutoa elimu kwa kuwafikia wanafunzi, wazazi, walezi na watu wengine kuhusu utaratibu wa kuomba mikopo. Na nia ni kwamba ni kuwaondolea changamoto ya kutokamilisha. Na mtu anapokuwa hajakamilisha huku mbeleni inaweza ikampunguzia sifa za kupata mikopo. Mpaka sasa tumekwisha tembelea mikoa 14. Yaani timu zetu sisi hapa za wafanyakazi wa bodi ya mikopo tumekwenda mikoa 14 ikiwemo mikoa ya Unguja na Pemba. Kwa hiyo tunakwenda katika mikoa kwa kushirikiana na TAMISEMI na serikali za mikoa. Tunatengeneza utaratibu wa kukutana na wanafunzi, kuzungumza nao ili kutatua changamoto. Lakini kadhalika tumeweza kufikia kambi 18 za Jeshi la Kujenga Taifa. Mnafahamu kwamba wanafunzi kadhaa wakimaliza wanakwenda katika mafunzo ya jeshi. Kwa hiyo kwa sababu pia tunafahamu kwamba wakiwa kule wanapata changamoto fulani fulani, tumeweza kufikia kambi 18 ambazo zimepokea wanafunzi waliomaliza kidato cha sita ili kuhakikisha kwamba tunasikiliza na kupokea changamoto zao na kujaribu kwa kadri inavyowezekana kuzitatua ili na wao waweze kuomba na kukamilisha maombi yao ya mikopo kabla ya kipindi kilichokuwa kimepangwa. Sasa katika kipindi hichi tumejifunza baadhi ya masuala fulani fulani, changamoto, lakini masuala fulani fulani. Lakini mambo machache ambayo yanajitokeza katika kipindi cha kuomba mikopo ni kwamba waombaji wana nyaraka ambazo hazijathibitishwa. Nyaraka za kuomba mikopo hasa vyeti vya kuzaliwa na vyeti vya vifo kwa wale waombaji ambao wazazi wao wote au mmoja wamefariki, vinatakiwa kuwa vimethibitishwa na RITA ambayo ni mamlaka inayosimamia kwa upande wa Tanzania bara kwa sababu ya mgawanyo tu wa kuleta wepesi wa utendaji kazi, na kuna mamlaka inayoshughulikia matukio ya kijamii Zanzibar inaitwa ZCSRA.
Hawa nao ndio wanaoshughulikia. Sasa baadhi ya maombi yanayoletwa, baadhi ya wanafunzi wanaweka, tumeanza kutizama, unakuta mtu ameweka cheti ambacho hakijathibitishwa na RITA, ambayo ndio mamlaka inayothibitisha kwamba cheti chako cha kuzaliwa ama cheti chako cha kifo cha mzazi au mzazi mmoja wapo au wote kwa Tanzania bara, lakini na mamlaka inayoandikisha kwa Zanzibar.
Si shirika la Posta katika zoezi zima la ukopaji wa mikopo ya elimu ya juu tuna kazi kuu mbili. Tuna kazi za kusajili waombaji katika internet cafe zetu zilizoenea katika ofisi zetu zote, na katika hili mara nyingi tunakuwa wadau au wawakilishi wa bodi ya mikopo. Tunawaelekeza wanafunzi jinsi ya kujaza zile fomu, kwa sababu tunakutana na changamoto, sio wanafunzi wote wanaojua jinsi ya kujaza zile fomu, matumizi ya mtandao. Kwa hiyo sisi kama shirika la Posta, kama shirika la umma, tunakuwa na kazi nyingine ya kutoa huduma. Kwa hiyo tunavyoelekeza wanafunzi jinsi ya kujaza fomu, jinsi ya kuingia na kukamilisha, tunakuwa tunatekeleza pia takwa letu la kimsingi ambalo lipo pia katika maandishi mbalimbali, katika maandishi yetu ya Umoja wa Posta Duniani. Kama shirika la Posta tunatakiwa pia tutoe huduma kwa jamii. Na sisi katika kuhudumia wanafunzi huwa tunakutana na changamoto. Wanafunzi wengi wanakosea sana kuandika adresi. Sasa katika kulitatua hilo tatizo, tulikaa kikao siku za nyuma na bodi ya mikopo, tukatengeneza bahasha maalum ambayo hapa nitaionyesha bahasha yenyewe hapa. Kwa hiyo fomu za wanafunzi zinakuwa katika bahasha hii hapa. Katika bahasha hii ambayo tumeshaandika kabisa na adresi. Mwanafunzi anajaza tu namba yake ya mtihani na jina lake. Adresi ya inakokwenda tumeshamwandikia kabisa. Yeye ni kuingiza tu fomu zake ambazo ameprinti na kumtumia. Katika hili naomba nitoe wito sana kwa walimu wa Kiswahili na Kiingereza. Somo la barua, katika uandishi wa barua, nitawaomba sana walimu wasisitize pale kwenye uandishi wa adresi.
RITA katika jukumu la kuwawezesha wanafunzi kuomba na kupata mikopo kwa ajili ya elimu ya juu inalo jukumu, na jukumu kubwa ni wanafunzi wanapoomba mikopo kwa ajili ya masomo ya elimu ya juu wanatakiwa kuambatanisha cheti cha kuzaliwa, na pia kwa wale ambao wamepoteza mmoja wa wazazi wanatakiwa kuambatanisha cheti cha kifo cha mzazi mmoja, au kama amepoteza wazazi wote basi vyeti vya vifo vya wazazi wote wawili. Sasa vile vyeti vya kuzaliwa na vifo ili viweze kutumika na kupata sifa ya kuweza kupata mkopo lazima vihakikiwe na RITA kama taasisi ambayo ndio ina jukumu na ina jukumu hilo. Kwa hiyo kazi yetu kubwa ni kuhakiki vyeti vya kuzaliwa na vifo kabla ya kuweza kutumwa kule bodi ya mikopo kwa ajili ya kuomba mikopo. Mwaka huu kama kawaida tunaendelea kushirikiana na bodi ya mikopo katika jukumu hili, na mpaka kufikia tarehe ya jana ambayo ni tarehe 30
30.
mwezi wa 8, siku ya Jumapili, tulikuwa tumeshapokea jumla ya maombi ya vyeti vya kuhakiki vya vizazi, kwa sababu tuna vyeti vya vizazi na vifo. Jumla ya maombi ya vyeti vya kuhakiki vya vizazi 97,739. Jumla ya vyeti vya kuzaliwa tulivyopokea vya kuhakiki vilikuwa 97,739. Kwa hiyo ukiangalia kwenye ulinganifu bodi ya mikopo, ina maana kuna watu bado wanahakiki labda hawajaanza process kabisa. Na hilo ni swala ambalo linawezekana. Asubuhi hii mtendaji mkuu mtu amenipigia simu ananiuliza, hivi taratibu za kuomba mikopo mtu anatakiwa kuwa na vigezo gani? Huyo ina maana hajaanza kabisa. Kwa hiyo lazima kuna watu wengine wanao bado wako wanajifikiria, sijui wana shida gani. Lakini kati ya hivyo tulivyopokea 97,739 tumeweza kuhakiki 83,088. Tumehakiki kikamilifu na kuwarudishia majibu vyeti vya kuzaliwa 83,088. Bado tuna vyeti 13,038 tunavifanyia kazi. Hivi 13,038 vingi, karibu 70% ya hivyo vyeti sio kwamba ni maombi mapya, ni maombi ambayo tayari walishakutuma, Yakawa yana mapungufu, tukawajibu na kuwaambia baadhi ya marekebisho waweze kufanya. Baadhi ya mapungufu ambayo yanakuwa ni common sana, wanapotuma kile cheti cha kihakikiwe wanatakiwa wakiskani alafu wakitume. Sasa unakuta mtu ana scan cheti nusu, baadhi ya zile particulars haswa ile namba ya ingizo ambayo tunaita entry number inakuwa haionekani. Bila entry number sisi inakuwa ni vigumu kuweza kutafuta kile cheti na kuweza kukihakiki. Kwa hiyo wengi hawa wameweza kufanya haya marekebisho na wamevituma tena kuweza kuhakikiwa. Kwa upande wa vyeti vya vifo, mpaka tarehe ya jana tumepokea jumla ya maombi 16,004. 16,004. 16,004 ni 16,004. Na tulivyovihakiki na kuwarudishia majibu ni vyeti 12,953. Kwa hiyo bado tunafanyia vyeti 2,807. Kwa ujumla, kama ambavyo bodi ya mikopo wamesema, wameongeza muda wa siku 10. Uwezo wetu wa kuchakata na kuweza kutoa majibu ni zaidi ya 4,000, vyeti 4,000 kwa siku. Kwa hiyo tuna uhakika ndani ya siku 4 kama hakuna maombi mapya, lakini najua yatakuwepo, kama hakuna maombi mapya.